Ilikuwa tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka 1939, dunia ikapatwa na mshtuko kwa mara nyingine tena. Mataifa makubwa yenye nguvu duniani yakaingia kuonyeshana umwamba, yakaingia vitani, yakaingia tena kupigana. Hii kwa mara nyingine tena ikabatizwa vita kuu ya dunia, ikaitwa ni vita ya pili. Kiukweli bara la Ulaya likageuka uwanja wa fujo, likageuka uwanja wa damu, wanajeshi, watu wasio na hatia, wanawake kwa watoto, wanaume kwa vijana, damu zao zilitapakaa barani Ulaya. Ni vita ambayo mataifa haya yalionyeshana umwamba kweli kweli. Lakini leo sikutaka kuja kukusimulia vita hii kuu ya pili ya dunia ilivyoitikisa dunia, ikaleta hofu kwa wanadamu kwa kuamini yawezekana huu ndo ukawa ni mwisho wa dunia. Lakini ya Mungu ni mengi. Vita hiyo ilikuja kumalizika, na ni vita ambayo ilipigana kwa miaka 6, ikaja kuisha ilikuwa tarehe 2 mwezi wa 9 mwaka 1945. Hapo amani kwa mara nyingine duniani ikarejea, maendeleo yakaendelea. Sasa tuachane na kumalizika kwa vita hiyo, ila nataka nizungumze nawe ama nikupe moja kati ya kisa kinachomhusisha askari mmoja wa Uingereza ambaye naye aliingia vitani, lakini kwa bahati mbaya askari huyu hakuwa na bahati nzuri. Mapema kabisa mwanzoni mwa vita alipoteza maisha, moja kati ya shambulio ambalo lilitokea kwenye uwanja wa vita. Lakini mfukoni mwa askari huyu kulikutwa na ujumbe, kulikutwa na barua ambayo imeshaandaliwa tayari kwenda kutumwa. Na ujumbe uliokutwa kwenye barua hii ni ujumbe ambao umenifanya leo nishawishike kukusimulia kisa kikubwa ama siri kubwa iliyokuwemo kwenye barua ya mwanajeshi huyu aliyefia kwenye uwanja wa vita. Kawaida ya vita, mmoja wa askari akipoteza maisha vitani, mwili wake unapobahatika kuchukuliwa kabla haujafanyiwa kitu chochote, ni lazima usachiwe kwenye kombati zake, mifukoni mwake alikuwa ameweka nini kabla taratibu zingine hazijafanyika. Lakini ulipofika wakati wa kusachi mifuko ya mwili wa mwanajeshi huyu kutoka Uingereza, hapo ndipo walipokutana na barua yenye ujumbe mzito. Na ujumbe huu ulikuwa ni ujumbe wa mapenzi. Ni barua ambayo ilikuwa ina mpango wa kutumwa kwa mchumba wake ambaye alimwacha nyumbani, na kwa kumwahidi kwamba atarudi, na kwa kumpa ahadi nyingi atakaporudi vitani mambo mengi yatafanyika baina yake yeye na huyo mchumba wake. Sitaki kukupotezea muda, naifungua barua hii nikusomee ujumbe uliokuwa umeandikwa na mwanajeshi huyu akitegemea kwamba muda wowote na saa yoyote atakapopata nafasi, vita itakapotulia, basi aitume barua hii kwa mpenzi wake. Barua haikuwa na maneno mengi. Barua ilikuwa na maneno machache tu, lakini ni maneno mazito, maneno yenye kugusa moyo, maneno yenye kutikisa hisia za kimapenzi. Ujumbe ulianza kwa kuandikwa bila hata salamu. Ulianza kwa kusema kwamba vita itakapoisha nitakuoa, na dunia itatoa maua mazuri kama nywele zako, na tumbo lako litabeba mtoto mzuri wa kike kuliko wote ulimwenguni. Huu ndo ujumbe ambao ulikutwa kwenye mfuko wa mwanajeshi ambaye alipoteza maisha kwenye uwanja wa vita. Na kama ujumbe huu ungefanikiwa kumfikia mpenzi wake, unadhani angeupokeaje? Je, macho yake yangeroa kwa machozi ya uchungu na kubeba hisia kali? Hali ya mchumba huyu ingekuwaje? Natamani kuona ujumbe wako hapo chini. Na je, mara yako ya mwisho kumwandikia mtu wako meseji yenye ujumbe mzito kiasi hichi ilikuwa ni lini na uliandika nini? Ila ujumbe wa askari huyu kiukweli ni ujumbe ambao uliposomwa na wanajeshi uliibua simanzi. Japo zipo barua nyingi za wanajeshi wengi ambao waliandika, lakini kwa bahati mbaya hazikufanikiwa kutumwa kutokana na kukorea ama kupamba kwa moto vita. Ila ujumbe uliokutwa kwa mwanajeshi huyu kutoka Uingereza ni ujumbe ambao ulibadilisha hali ya hewa. Wenye kulia walilia, wenye kuinua kichwa na kutazama juu mawinguni walifanya hivyo. Ujumbe huu nauleta kwako tena, wewe ambaye umekuwa ukinifuatilia mara kwa mara. Unauonaje ujumbe huu? Nategemea kuona komenti yako hapo chini, tujadili kwa pamoja.
Lakini nakuahidi nitarudi kwenye video nyingine, ila ninachokuomba na kukusihi ndugu yangu, usisahau kusubscribe kama wewe ndo mara yako ya kwanza kuungana nami kwenye channel hii.